Karibu tena. Viongozi kutoka muungano wa Azimio One Kenya wameendelea kukashifu mpango wa serikali wa kuongeza ushuru kila uchao licha ya changamoto zinazozidi kumkumba Mkenya wa kawaida. Katika hotuba na wanahabari mjini Kisii, viongozi hao akiwemo Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP-K wamesikitikia mwelekeo wa taifa huku wakiitaka serikali pia kusikiza matakwa ya madaktari wanaozidi kulemaza shughuli za utoaji huduma za afya nchini. Aidha, wamelalamikia kukithiri kwa ufisadi katika idara mbalimbali za serikali ikiwemo suala la mbolea ghushi.
Our fellow citizens against the excesses of this Kenya Kwanza regime. Determined, and they look so determined. We even see the headline news is that trying to have a plan for raising 16 trillion by adding more taxes. Yaani ni mupende musipende kind of mentality.
In agriculture, we have been told of the success of the subsidized fertilizer. But what we have not been told, that part of that subsidized fertilizer was a donation from Russia. And now we're hearing of fertilizer that is substandard. The MD has confirmed that some of the fertilizer that is being distributed does not meet their standards. We are being told of some bags being packed with sand, mchanga, and being called fertilizer. No, this Kenya Kwanza mess is real.